Atakayeangalia kura zake, hizo kura ambazo zitaenda kwenye hapana, msimamizi yule mwangalizi wa kura hizo ni nani kwenye mfumo uliopo? Hamna.
What does a pool day in Dubai look like? Oh, it looks like this.
Hamna mtu, hamna nini wanaitwaje, wakala. Hakuna wakala wa yeyote atakayeangalia kwamba zile kura za hapana ni zimekuwa nyingi kuliko hizo kura za ndio. Sasa kama hakuna taratibu zinazohakikisha kwamba hizo kura za hapana kweli zimehesabiwa, hazipo, utasema huo kuna uchaguzi pale? Ndizo hoja. Ndizo hoja ambazo zinatolewa na hawa jamaa.
Lakini kwa nini wanamfanyia Lissu hivyo?
Nani?
Unadhani kwa nini wanafanya hivyo yote kwa Lissu, kumkamata, kumshtaki kwa makosa makubwa kama hayo ambayo adhabu yake ni kunyongwa? Kwa nini na ni kuelekea uchaguzi mkuu tu hapa?
Nitakurudisha nyuma mwaka fulani, aliyekuwa katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru aliwahi kutoa kauli kwamba chama chake kitatumia dola ili kibaki kwenye dola. Unanipata? Watatumia dola, watatumia nguvu zote ili wabaki kwenye dola. Na matokeo ndiyo haya. Matokeo ndiyo haya. Kwenye uchaguzi uliopo sasa hivi, wasimamizi wa uchaguzi ni watu wa serikali. Ni watu wa serikali ambao wanalipwa na serikali. Hawasimamii moja kwa moja na tume ya uchaguzi. Na sasa kama wanajua mkate wao umewekewa nini siagi wapi, matokeo ndiyo hayo, ndugu Baraka.
Kabisa.
Na sasa inawezekana, na mimi napiga tu ramli, unasema kwa nini wanamhangaikia hivi? Labda ndio anayefanya kampeni nyingi za kuhitaji nini haya mabadiliko kuliko wanasiasa wengine katika nchi hii. Anakinukisha. Kwa hivyo hawataki afanye nini? Unasikia, hawataki wasumbuliwe. Hawataki wasumbuliwe.
Na watu wanasema huenda wanafanya hivi, kufanya haya yote sio kwa sababu ya kosa la uhaini, lakini baada ya uchaguzi upite wanaweza wakamwachia Lissu.
Ndio hiyo mimi siwezi kujua, lakini kama unataka nipige ramli ndio hiyo.
Okay.
Kama unataka nipige ramli inaweza ikawa ni hiyo.
Sawa, hebu tusaidie kidogo mwanasheria.
Mimi ni wakili.
Wakili, tusaidie kidogo wakili senior.
Mwandamizi.
Mwandamizi. Lissu alizungumza hizo kauli, lakini kuna kauli ilitolewa awali ya mwenezi wa CCM Amos Makalla kwamba Chadema wanachangisha hii kampeni yao tone tone ili waweze kununua virusi vya Mpox pamoja na Ebola. Sasa kauli kama hii ina uzito gani katika mazingira ya kisiasa? Na je, Makalla mpaka sasa kisheria kwa kauli zile alizozitoa alipaswa akamatwe ama ashikiliwe na vyombo vya usalama?
Labda ndio inaonyesha ni kwa namna gani watu wenye mamlaka wanatumia mizani tofauti inapokuja kwenye viongozi wa kauli zinazotolewa na viongozi wa CCM zinachukuliwa tofauti na kauli zinazotolewa na viongozi wa vyama vingine vya nini vya upinzani katika
Maembe mapiki sauti.
mazingira ya uchaguzi. Hawa wanaonekana wahaini, wao wengine Walikuwa wamesema wakiwa wanafanya mzaha, wengine inaonyesha ni mzaha, lakini huyu mwingine uhaini. Unanipata?
Kauli kama zile
Double standards.
Makalla alipaswa akamatwe mpaka sasa.
Katika sheria za nchi hii, katika sheria za kimataifa, shirika la afya duniani limechukua ugonjwa wa Ebola na Mpox na hayo magonjwa ya kuambukiza very seriously, haifanyi utani, haifanyi utani. Na kwa hiyo nadhani hata huku nchini tunapaswa tuangalie hivyo hivyo, tulichukua jambo hilo hilo seriously. Unaposema kwamba nani Chadema wanaenda kuchukua nini hiyo hayo magonjwa
Wakanunue virusi vya mpox na
vinaonyesha ujinga, yani ignorance. Hiyo mpox na nini na Ebola imekaa dukani mahali fulani inauzwa, alafu unaibebaje? Mimi ninavyojua magonjwa ni magonjwa ya kuambukiza. Unaambukiza huyu anakuletea, akikutana na nini na binadamu mwenzake anamwambukiza. Sasa ni wanachama gani wa nini wa Chadema wataenda kule waambukizwe ili waje waambukize sijui watu gani nani hayo magonjwa? Hiyo sayansi unanipata ndugu yangu?
Labda sheria.
Kwa hiyo ni makosa. Sijaangalia sheria inaangukiaje, lakini kwa dhahiri ni kauli ambayo ni mbaya. Ukiambukiza Ebola unaua watu maelfu. Ni sawasawa na silaha ya maambukizi, silaha ya maangamizi, silaha ya maelfu ya nini ya watu. Maana yake ni kwamba kama inawezekana basi kuenda kuitafuta hiyo dawa huko nje, basi mifumo ya ulinzi na usalama wa nchi hii iko wazi kwamba inaweza ikaruhusu huo ugonjwa utoke nje upite kwenye mipaka yetu, kwenye viwanja vya ndege, kwenye bahari zetu, ingie ndani na vyombo vya ulinzi na usalama havina habari, vimelala.
Nadhani kauli hizo zingetolewa
Ni mbaya. Wangekamata, isingefika siku ya pili.
Lakini tunaona hajakamatwa, hajaenda mahakamani, hajapelekwa sehemu yoyote.
Ndiyo swali la kujiuliza ndugu yangu. Jiulize wewe, nijiulize na mimi, tujiulize na watu wengine. Usilitupie swali hilo mimi peke yangu, ni pamoja na wewe. Unasikia bwana mwandishi?
Lakini maana yake
Ni maana na wewe ni raia wa Tanzania, lazima ujiulize wewe vile vile.
Sasa tukimalizia kwenye engo ya uchaguzi wa mwaka huu, tumalizie hapo. Chadema wanasimamia hawatoshiriki, lakini ukiachana na hivyo walikosa sifa kama nilivyokuuliza awali, sifa za kusaini zile kanuni za kimaadili, na wakaguliwa rasmi na Tume Huru ya Uchaguzi kwamba hawatoshiriki uchaguzi.
Ni swala la mjadala. Na swali ni je, tume ya uchaguzi wana mamlaka ya kuiondolea chama kilichosajiliwa kisiasa, kilichosajiliwa kisheria, kinafanya kazi za kisiasa, umemwondolea sifa ili wanachama wake wasiweze kugombea nafasi yoyote ya uchaguzi ukifika nani uchaguzi mkuu. Je, tume ya uchaguzi wana mamlaka hayo wakati katiba ya nchi na sheria ya uchaguzi wa madiwani, wa rais na wa bunge haijaweka zuio hilo, haijaweka adhabu hiyo? Hii katiba ndiyo sheria mama. Ukitoka kwenye katiba unashuka chini kwenye sheria ambayo imetungwa Na bunge, na chini ya hapo unakuja na nini? Kanuni ambazo zitakuwa zimetungwa na in this case na tume ya uchaguzi. Hizo kanuni zinalingana na hilo katazo liko kwenye katiba au kwenye sheria ya uchaguzi. Hiyo kanuni inayosema tumekudisqualify, umepoteza sifa na kwa hivyo huwezi kugombea na huwezi, umepoteza sifa. Sasa hivi ni mwezi wa 4, uchaguzi unakuja baada ya miezi 6, kwamba tume wanaweka tarehe kwamba mkubali by a certain date. Ikifika mkubali leo, ukija kesho utakuwa mlango umefungwa, lakini uchaguzi unafanyika mwezi wa 10 na shughuli za kwa mfano bunge linavunjwa mwezi wa 7, na kwa hivyo kuanzia pale vyama vya kisiasa vinaalika wanachama wake wajitokeze ili kugombea hizo nafasi. Kwa hiyo nafasi ya wanachama kupeleka fomu zao ni mwezi wa 7. Mlango umefunga sasa hivi. Kwa mamlaka ya unasikia bwana mwandishi. Sasa watajua Chadema kwa vile wamefungiwa huo mlango, watajua hatua ambazo wanaweza wakazichukua. Mimi siwezi kusema ndio, lakini ninachosema ni kwamba hiyo kanuni ambayo imetungwa na tume ya kuweka adhabu ya kukata kukifungia chama, ambayo hiyo adhabu haiko kwenye katiba ya nchi wala sheria za uchaguzi. Hiyo sheria, hiyo kanuni itakuwa itakiuka katiba. Ndio maoni yangu.
Chadema itafanya nini sasa?
Ndio, ni juu yao, ni juu yao, watajua watakavyofanya. Kuna kitengo kizima pale cha kuna kitengo kizima pale cha sheria. Kwa hiyo watajua watakavyofanya, watajua ni hatua gani watachukua. Lakini kwa uangalizi wangu wa nini wa juu ndio hivyo. Alafu tukumbuke kwamba hizi kanuni za maadili ya vyama vya siasa, ya tume na serikali zimeanzishwa miaka ya karibuni. Huko nyuma hizo kanuni hazikuwepo. Hayo makatazo ambayo sasa hivi yapo kwenye kanuni yalikuwepo siku zote kwenye sheria ya nini ya uchaguzi, kwamba ukifanya kosa fulani adhabu yake ni hii, ukifanya kosa fulani adhabu yake ni hii. Yalikuwepo, lakini miaka ya karibuni tume ya uchaguzi kwa kupitia kifungu cha 162 ambacho kinaipa mamlaka ya kufanya kanuni imeweka huo utaratibu na kuweka nini adhabu. Hicho kifungu kinasema hiyo kanuni za maadili zitaweza kuweka ni pamoja na adhabu ambayo inaweza ikatolewa. Sasa wametoa adhabu ya kukifungia chama kisifanye kisishiriki kwenye uchaguzi miaka 6 kabla ya uchaguzi unaohusika. Kwa hiyo kuna maswala pale. Mimi nimejaribu kuainisha viini vya kosa la uhaini. Viini vyake ni vipi?
Nimevitaja hivyo viini. Kwanza huyo mkosaji, huyo mshtakiwa awe chini ya ulinzi au utii wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo litakuwa halina ubishani. Bwana Tundu yuko chini ya mamlaka na utii wa hii nchi inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ni sawasawa. Pili, je, amefanya nia hiyo ya kunini hiyo ambayo imetajwa na hivyo vifungu kuua rais, kujaribu kumuua rais, kumjeruhi, kumuumiza, kumfungia. Je, amejaribu kuonyesha hiyo kutekeleza hiyo nia kwa kupindua nchi, kupindua serikali kwa njia ambazo sio halali? Je, ameweza kutisha au kumwogopesha au kulazimisha, nazungumzia intimidation, serikali? Na nimetoa tafsiri ya serikali kwa mujibu wa katiba. Serikali manake ni nini? Ni rais, makamu wa rais, waziri mkuu, baraza la mawaziri, mawaziri, attorney general, katibu wa baraza la mawaziri, wakuu wa mikoa, Ndio serikali hiyo. Je, tume ya tume huru ya uchaguzi inaangukia kwenye hicho kifungu namba 29(2)(d) kwamba tume ya uchaguzi ni serikali? Nimesema ndio, kwa mujibu wa katiba, tume ya uchaguzi ni huru, ni chombo cha kikatiba ambacho ni huru, hakilazimiki kufanya nini? Kufuata maelekezo ya mtu yeyote. Na chini ya sheria ya uchaguzi ambayo imeipa tume ya uchaguzi mamlaka ya kutunga kanuni za maadili, kanuni hizo zimetofautisha kabisa. Wanapozungumzia tume wana maana kitu gani, na majukumu yake. Wanapozungumzia serikali wametaja vile vile na majukumu yake. Wanavyotaja vyama vya kisiasa na wagombea chini ya vile vyama, vile vile wameeleza nini wajibu wao na nini na haki zao. Kwa hivyo tume ya uchaguzi haiwezi kuingia kwenye hiyo tafsiri ya neno serikali, kwa sababu ni chombo kilichoundwa na katiba, na katiba yenyewe ndio inasema ni chombo huru. Sasa tutasubiri huyu mshtakiwa atasubiri huo ushahidi utakaotolewa na mashahidi upande wa serikali unaonyesha kwamba hiyo serikali, hicho kifungu kinachozungumzia habari ya serikali basi ni pamoja na tume ya uchaguzi. Na kama itakuwa ni hivyo, basi hawa wanaosema tume ya uchaguzi sio huru, watakuwa wanasema kweli.
Kama mwanasheria mwenzako, una lolote la kusema kuhusiana na kushikiliwa kwake?
Nini?
Kama ukiwa kama mwanasheria wakili mwenzake, una lolote la kusema kuhusiana na kushikiliwa kwa Lissu?
Nimeshasema, labda sija nini, nimeshasema
Nisikia tamko lako.
Msimamo wako ni hasa
Msimamo wako yani.
Mimi kwa kuangalia hiyo hati ya mashtaka pamoja na niliyoona matukio wakati anakamatwa, Pamoja na hiyo hotuba aliyotoa ambao wanadai ni ya kichochezi, sio kichochezi, kihaini. Mimi sioni kama matendo hayo yanaingia kwenye hicho kifungu namba 39 cha kanuni ya adhabu, ambayo hicho kifungu kinaunda kosa la uhaini kama nilivyosema. Kwa nini? Kwa jinsi ninavyo nini? Ninavyoangalia tathmini yangu, sijaangalia mimi ushahidi kama wana ushahidi kuthibitisha nini kwamba haya sio alichokifanya, sio makosa ya uchaguzi peke yake ambayo yana adhabu yake fine, lakini ni kosa kubwa kabisa la nini la uhaini ambao adhabu yake ni kifo.
Tunafahamu kabisa wote Tundu Lissu kama ni ndugu wako wa damu kabisa na wewe ni kaka yake. Kama umejaribu kuzungumza na wanasheria wake wa karibu ambao wanamtembelea mara kadhaa akiwa gerezani pale, kujua hali yake kwa ujumla, hususan ya kiusalama.
Kwanza, kwa mujibu wa sheria, kama mtu umeshtakiwa kwa kosa kubwa, kwa mfano hili la uhaini au mauaji, utakapofika wakati wa kesi yako kuanza kusikilizwa, huyo mshtakiwa atakuwa na haki ya kutetewa na wakili ambaye huyo wakili atakuwa analipwa na serikali. Na ndivyo ilivyotokea kwenye hizo kesi za uhaini nilizokuambia za 1970 zilizokuwa zinamkabili Bibi Titi Mohamed na wenzake, na kesi ya pili 1983 hiyo Hatibu Magi pamoja na wale wanajeshi wenzake 8 waliwakilishwa na wakili au mawakili ambao walilipwa na serikali. Sasa itakuwa ni juu yake, kwa hiyo ana haki ya kupewa huo utetezi. Kwa hiyo utakapofika wakati ataulizwa kama atataka awakilishwe na mawakili ambao watalipwa na serikali, na hiyo hela ni ya umma, sio hiyo hela Mr. Baraka ni ya umma, ni ya kodi zetu. Atalipwa kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu wa hiyo sheria ya msaada wa kisheria kwenye kesi za jinai. Kwa hivyo atatoa nini? Atatoa uamuzi, maelekezo kwamba atataka atetewe hivyo au atatafuta mawakili wake nini wamtetee. Taarifa nilionayo ni kwamba anaendelea vizuri, ana mzima, ni mzima, lakini yuko rumande, yuko mahabusu, na kwa hivyo hapati huo uhuru ambao tunaopata sisi ambao tuko nini, tuko nje. Labda la kusikitisha ndilo hilo, lakini tukumbuke Bwana Baraka, haya masaibu sio ya kwanza. 2017 kulikuwa na jaribio la kumuua afe kabisa, tumzike. Na hilo jaribio alilotendewa yeye kama mwathirika sio dogo, na mpaka sasa hivi imeshapita miaka mingapi? Zaidi ya 7. Hatujapata mrejesho wowote kutoka polisi.
Tujue wamefikia wapi katika kuwatafuta na kuwasaka wale wahalifu, wala kutaka atoe maelezo yake. Yes, ni mhanga na amesalimika, wakarekodi nini maelezo yake toka ametoka huko kwenye matibabu 2020 hawajamtaka katili akarekodi maelezo yoyote, na kosa la kujaribu kuua adhabu yake ni kubwa vile vile. Ukipatikana na hatia unaweza ukafungwa maisha. Pili, huyu bwana alikuwa ni mbunge, akapata hiyo ajali aliyoipata chini ya sheria inayohusu maslahi ya wabunge, alikuwa anastahili kulipiwa gharama za matibabu toka wakati amelazwa Nairobi na baadaye huko Ulaya. Hajalipwa hizo gharama za matibabu. Kama